Moja sehemu yetu ya 31 inaanza na wakati ambapo binti bado anafuatilia huyu sungura. Tazame binti bibia Devsina anafuatilia sungura. Hajajua sungura ni kama vile mtego na mtega yeye. Anaendelea kumfuata sungura huyo. Kila akitaka kumkamata sungura anakimbia. Sasa kule kidume anamtafuta. Anaita Raj Kumar Ji, Princess uko wapi? Anamuita bibia Devsina. Sasa Devsina anamfuata sungura. Sungura mwenyewe sio sungura. Ni ile shetani ambalo laitwa Kalkitu. Lilikuja likabadilika huko. Sasa binti anakuja, hajajua kama anavutiwa katika sehemu mbaya. Bibi anatafuta sungura kaingilia wapi? Sungura ameshabadilika kwa binadamu bila yeye kujua. Sasa
किस ओर चली गई राजकुमारी?
kidume Mr. Shivgam au Jaldev anaendelea kuita Devsina Raj Kumar Ji, anamuita jina lake la princess. Sasa huku Kalkitu bwana, kumbe alikuwa ameandaa mtego. Sasa anamtime bibi aingie kwenye mtego. Cheki mambo hayo. Ye bana ye. Aise. Kiducha kiducha binti anavutiwa kwenye mtego bila kujijua. Pale pale mtego ulimkamata. Tazama alivyozungushiwa mitego ya majani namna hiyo. Sasa Kalkitu ni hatari tu. Wewe ikiwa mtego alikuwa amekusukia, ulimkamata bibi, hata ukimpita pale uweze kumjua kama kuna mtu hapo, jinsi alivyozungushiwa ule mtego wa majani. Sasa ya majani ilikuwa imesokotwa vizuri, mizizi ya miti iliyoota majani mengi. Kalkitu alimpandisha bibia juu. Devsina akapandishwa juu. Aise, oh, kaning'inizwa juu kwenye tawi la mti juu kabisa kule. Hata binti anashindwa kuelewa. Yaani kaingizwa kwenye mtego wa kitaalamu. Sasa Shivgama anatafuta, anaendelea kuita. Raj Kumari uko wapi? Princess uko wapi? Aisee, hamna mtu anayemjibu. Sasa atafanyaje? Shivgam bado anatafuta. Shindwa kuelewa binti akizurika itakuwaje? Maisha atamuelewa kweli Shivgam? Binti yule pale anaona Shivgam yupo anamtafuta, lakini anashindwa kumwambia niko hapa sababu amefungwa mpaka hadi mdomo. Yaani mpaka mdomo wake umefungwa. Hana jinsi ya kujisaidia tena. Sasa tazama ili nyamera ambalo laitwa Kalkitu. Bibi yule kule juu kaning'inizwa juu ya matawi ya miti, ni ile miti mirefu ambayo naita miombo pori. Unaujua muyombo wewe? Sasa iko miti ambayo inaitwa miombo pori. Ni mirefu zaidi. Kidume Shivgam bado anatafuta. Anamtafuta bibi maskini. Aliangaza macho kuna kule bila kuweza kumuona.
शत्रु शत्रु
Kalkitu alisema mimi ndio Shatru.
मृत्यु।
Sasa shabaha yangu na kumaliza wewe. Lazima nitekeleze kazi niliyotumwa na Rani Sambatija. Akavuta, tazama mkuki na mshale. Wewe chakio mshale wenyewe kwanza ni mshale wa majani majani, lakini ndani unaambiwa kuna mti wenye sumu kali. Sasa Shivgam anaangaza macho kuna kule, huyu binti kapelekwa wapi? Lakini Shivgam akiangalia kwa juu kidogo akaona alama kama zile. Aliona kama kuna mtu anavuta mshale fulani wa majani, na mishale kama ile ni hatari sana, mishale yenye nguvu za kimiujiza. Alishindwa kuelewa mshale unalenga upande gani. Shivgam akafuata upande ule, mshale unaenda kulenga pale. Shivgam akaona kuna kitu kimening'inia kinabembea. Ala, Shivgam machale alimcheza. Sio Devsina yule pale kafungwa kweli? Yule ni Devsina. Sasa huyu anayemlenga ni nani? Naona kuna jitu la lenga shabaha kule.
कैसे पहुंचे?
E Mungu, tamuokoaje sasa kule juu ya miti?
भाग रही थी।
Alishindwa kuelewa Rajkumar ameshikwa vipi akapelekwa kule juu namna hiyo. Ikaachiwa babla hiyo hiyo hiyo. Toba ase Shivgam akajituma. Ye bana huyo huyo ye bana huyo. Cheki kidume kinavyo, yani anashindana na mshale. Huyo kiducha kiducha. Kabla mshale hujamlenga bibia jamaa akapita nao. Naweza amini mambo kama hayo. Alafu akaurudisha ule mshale sasa. Aliurudisha ukaenda kumchoma jamaa. Mshale ulirudi kwa Kalkitu kamchoma mwenyewe kwenye kwapa. Tena kwapa la kushoto lile lilenuka vibaya. Lilichomwa jamaa ikabidi akimbie. Sasa Shivgam anamfuata nyuma. Kwanza anataka amjue huyu mtu ni nani. Kabla hajaenda kumfungulia binti pale juu alipofungwa, Shivgam anatafuta kwanza huyu mtu ni nani. Aliweza kumtega Princess Raj Kumar akafungwa pale juu. Jamaa huyu alikuja kujiuguza maumivu, kajificha huko juu, nyuma ya jiwe moja hivi.
को मारना चाहता है
Sasa Shivgam kaukuta ule mshale ule pale.
कुमारी का दुश्मन।
ये
Nani huyu adui ambaye anaweza kusuka mishale kama hii? Huyu mtu atakuwa sio mtu wa kawaida ambaye anaweza kusuka mishale kama hii.
तीर हवा में पकड़कर मुझे
Sasa Kalkitu anafikiria huyu jamaa hapa anaweza kanikuta, akinikuta hapa itakuwaje? Sasa Shivgam anatafuta huyu mtu kachomoa mshale kautupa hapa. Lazima atakuwa hayupo mbali na sehemu hii.
Shivgamu anatafuta. Kumbuka Shivgamu naye ana uwezo mkubwa. Sasa Shivgamu kucheki kwa pembeni ya jiwe, akaona kama mguu wa mtu. Akagundua mtu yuko hapa, sasa ngoja nikukute. Tazame mtaalamu, ngoja nikukute.
मैं इस हाल में इसका सामना नहीं कर सकता।
Kalkitu kuna anajiuliza, naona huyu jamaa atanikuta hapa. Hata huyu jamaa itakosa wa kawaida. Kalkitu naye anajiuliza, sema jamaa itakosa wa kawaida kama aliweza kuruka paka kule juu ya mti kwenda kuzuia ule mshale, Shivgamu itakuwa ni sio kawaida huyu. Sasa Kalkitu akahisi anafuatiliwa. Shivgamu anamnyatia, anajaribu kumfuata.
ये कैसे?
Tazame Shivgamu.
अभी अभी तो उसकी
Kufika pale jamaa akapotea. Fika pale jamaa akapotea.
कम से कम दिखाई तो देता मुझे।
Alishindwa kuelewa kapotelea wapi. Akaona sasa ngoja nirudi nikamsaidia binti. Sasa kule anakuja Mr. Maisha. Tazame Maisha, yeye alienda kutafuta kitoweo, alienda kuindainda viswala. Sasa anarudi, Shivgamu hayupo wala Dev Sina hayupo.
गम कहाँ चले गए दोनों के दोनों?
Hao wawili wameenda wapi tena? Mbona niliwaacha hapa? Huyu Shivgamu nilimpa kazi ya kumlinda Dev Sina. Haitakuwa amempeleka wapi?
Devsena को कुछ हो गया।
Endapo Dev Sina akizurika, Shivgamu takuvunja mbavu. Kweli Shivgamu. Sasa Maisha akakumbuka siku ile alipovamiwa na wale magaidi, alimwona kama vile Shivgamu anamshika binti, kama vile anammezea mate. Maisha alifikiria, akavuta shoka, akaita Shivgamu, ake mtakumaliza huko ulipopeleka mke wangu nitakumaliza. Maisha si ndo alishawahi kuvalishana pete ya uchumba na bibi Dev Sina, na yeye anampenda Dev Sina. Sasa Maisha anakuja, cheki anavyokimbia paka hadi moto unatoka kwenye miguu, cheche za moto zilikuwa zinatoka miguuni. Cheki mambo hayo. Ye bana ye. Aise. Mr. Maisha, wewe ndo Maisha sasa nakuja huku, cheki kule juu. Aise, zile kamba zilikatika, binti akawa anadondoka chini. Sasa nani atakiwa yeye kwenda kumsaidia? Shivgamu anakuja, Mr. Maisha naye anakuja. Ameona kuna kitu kinadondoka kutoka juu ya miti. Yap, yap. Huyu hapo. Huyo. Sasa Shivgamu kabla hajafika akajikwaa akadondoka. Maisha aliwahi kufika. Mr. Maisha. Aise alienda kamdaka bibi Dev Sina. Se, Shivgamu alijikwaa akadondoka aise. Sasa Maisha akawa ameshafika na kumdaka binti asipigize chini. Hata binti haamini macho yake. Jamaa amemdaka. Shivgamu huyo hapo. Se, binti akamwambia basi niteremshe. Akamteremsha. Shivgamu kafika.
Shivgam, तुम ये कैसे कर सकते हो?
Maisha akamwambia Shivgamu umefanyaje?
ध्यान रखना।
Wewe si nilikwambia umlinde huyu binti?
Maisha, Shivgam ने ही मेरी जान बचाई है।
Binti akamwambia Maisha, Shivgamu ndo alioniokoa maisha yangu.
किसी ने मुझ
Yupo alikuwa amenitega na alikuwa ananishambulia kuniua.
पर तीर चलाया।
Nashindwa kuelewa tena, alikuwa ananilenga mshale.
Shivgam ने ही मुझे तीर से बचाया है।
Yaani Shivgamu ndo ameniokoa katika mshale.
कितनी बार मेरी जान बचाओगे शिव?
Sijui ni zaidi ya mara ngapi Shivgamu utakuwa unaniokoa mimi maisha yangu. Shivgamu akamwambia usijali Rajkumar, mimi ni bodyguard wako.
लेकिन ये करने वाला था कौन?
Maisha akamwambia lakini mshambuliaji ni nani?
मैंने उसका पीछा किया लेकिन वो कहीं गायब हो गया।
Shivgamu anasema nimejitahidi kumfuatilia nyuma ili nimjue, lakini akanipotea. Sasa unajiuliza wewe adui yao ni nani?
मुझे नहीं लगता वो हो सकते हैं।
Binti anasema hata mimi sijamjua. Nilijikuta nimetegwa tu na mtego wa kamba uliozungushiwa majani na nikaweza kuning'inizwa juu ya mti.
दुश्मन
कि रानी सियाला ने फिर से कोई षड्यंत्र रचा।
Haitakuwa mtu ametumwa na Rani Siala. Ametumwa na Rani Siala. Aliposema huyo adui labda akatumwa na Rani Siala, Maisha akaguna akasema a, itakuwa hajatumwa na Rani Siala. Maisha alitetea. Unajua kwa nini? Kwa sababu Maisha naye katokea huko kwa Rani Siala.
कहीं को भी भेजा या कहीं शाही
Sasa kitendo cha kutetea, binti akajiuliza ndani ya nafsi yake, Maisha usikute katumwa na Rani Siala. Bwana anamtetea Rani Siala.
आर्य भी तो हो सकता है।
नहीं नहीं, कोई आर्य नहीं हो सकता
Maisha na akasema usikute mtu huyu ametumwa na maadui zetu kutoka kwa Arya Virkasti.
कि वो नदी पार करे और
Kidume Mr. Jaldevi au Shivgamu naye akasema watu wa Virkasi hamna mtu mwenye uwezo kama huyu alikuja kutushambulia. Kila mmoja anatetea ule upande aliotokea yeye bila binti kujua.
और यही है।
Binti akasema hata mimi nahisi itakuwa huyu ni adui yangu ambaye ametokea upande wa Arya Virkasti.
मैं अपने सबसे बड़े शत्रु के कितने
Jaldevi amesema Shivgamu akajiuliza ndani ya nafsi yake akasema laiti ungelijua mimi mwenyewe ni wa kutoka Virkasti usingeweza Kunikubali mimi ni bodyguard wako,
कारण हूं।
बोलिए।
lakini sasa mimi nimetumwa na jamii yangu kuja kukuua wewe, ni lazima nihakikishe natekeleza ninachokitaka.
कौन? हमने तो यार कुछ
Sasa kwa maisha na anasema ndani ya nafsi yake, anasema laiti ungelijua binti, ungejua sisi wote ni watu tuliotumwa kuja kukuua wewe, usingeweza kutaka sisi tuwe walinzi wako tukusaidie katika hili.
Raj ना गवाए पार कर।
Ina maana huyu Maisha ametumwa kutoka katika ufalme wa Ranisi Ala kule alipompeleka Mr. Silemba ambaye ni babu wa binti, na ametumwa hakikisho binti naye anakufa. Na kidume Jaldevi na hivyo hivyo au Shivgam naye ametumwa na jamii yake ya Virkasti ahakikisha anamuua Devsina. Basi walikubaliana waondoke, lakini huku nyuma yao kuna huyu nyoka anawafuata. Huyu nyoka si mwingine ni yule Kalkitu, anaweza kubadilika na kuchukua umbile la nyoka.
ये तो आर्य राज की ओर जा रहे हैं।
Alisema mbona wanaenda katika ufalme ule wa Aryo Raj, ufalme wa Aryo Raj ndo kule Virkasti. Sasa huku unaambiwa kuna ulinzi mkali mno na pia kuna nguvu za kimiujiza. Kwa wale mtu yote ambaye anaweza kuingia sehemu hii ambaye ana nguvu zake za kimiujiza miujiza, hataweza, nguvu zake huko hazitafanya kazi. Wale pale wako mpakani sasa, wanaangalia hapo ni katika mpaka, wanatoka katika mpaka wa jamii moja kwenda jamii nyingine.
मुझे
Naomba unielewe katika hali ya umakini zaidi. Wale pale wamefunika nyuso zao, waliangalia kweli kuna ulinzi mkali, jinsi ya kuingia katika eneo au lalomilikiwa na majeshi ya Virkasti. Na majeshi ya Virkasti ndio jamii aliyotokea kidume Jaldev au Mr. Shivgam kwa jinsi wanavyomjua wao. Sasa wakaanza kuwanyatia askari wanaolinda mipaka. Hao ni askari wa mpaka upande wa Virkasti, walianza kuchinjwa namna hiyo. Jaldev anaangalia kwanza kachinjwa, alafu anamjua. Tazame Jaldev ni watu hao hao, lakini Yesu katokea huko huko.
इसी परीक्षा है मेरी।
Sasa sema Mwenyezi Mungu, hii ni balaa gani? Hao ni kama ndugu zangu wanauawa mbele ya macho yangu.
हमें द्रविड़ राज्य पर
Nikitaka kujaribu kuwasaidia Davis inapoje na maisha watanusanukia mimi nimetoka katika jamii hii. Sasa huyo askari alitupa kifaa fulani cha mionzi juu kama alarm kutoa ishara fulani, jamani tumevamiwa. Anawatambulisha askari wake. Maisha akamkata panga ingine mgongoni. Cheki mambo haya.
सावधान राजकुमार, उन्हें पता चल चुका है कि हम
Tuende tusonge mbele, lakini Jaldev wakati wao anajiuliza atafanyaje watu hao wanaendelea kuchinja askari wao.
तो हम
Binti ambaye twendeni huku ndo tumeshaingia eneo la Virkasti. Mambo yanazidi kuwa mambo babla. Cheki mambo haya. Panga zilitembezwa balaa. Sasa Jaldev akamkamata mmoja, huyu jamaa akamfunua Jaldev uso wake. Hey, alimgundua Jaldev ni wewe. Wewe si mwenzetu wewe. Sasa Jaldev akawa anamfikiria hata jinsi ya kumpiga huyu jamaa. Akamgeuza sasa ni yake amsevishe. Kaja bibi akamkata huyo askari. Kamkata wakati Jaldev alikuwa anafanya mazungumzo naye.
चौंको मत, तुमने मेरी जान बचाई थी, मैंने तुम्हारी बचाई, हिसाब बराबर। देख
Binti alikuja akamwambia, angalia, uliwahi kuniokoa mimi maisha yangu na mimi leo nimekuokoa maisha yako. Sasa hapa hesabu inakwenda barabara, yani hesabu inakwenda sawa sawa. Sasa akaona amemsaidia Jaldev. Kumbe Jaldev alikuwa anamfikiria huyu askari mwenzake jinsi ya kumuua. Askari wenzao wanaolinda mipaka ya maeneo yanayomilikiwa na jamii yao. Yaani huku sasa ndipo wanapoita Remuda. Yaani Remuda ni eneo ambalo lalomilikiwa na Virkasti, yaani majeshi yale Virkasti au kijiji cha Virkasti. Sasa kuna mmoja aliyopigwa pango, yeye alikuwa bado mzima. Kuja askari wengine wakamkuta mwenzao hali yake mbaya. Wewe vipi? Nani alikushambulia?
सूचना दे दो।
Anasema kwa kweli huwezi kuamini.
शत्रु
Jaldevi kanishambulia, anafatana na askari kutoka katika ufalme wa kina Devsina. Jaldevi akaambia ndio. Maana Jaldevi si mwenzao na huku ndo kwao. Huku ndo kwa kina Jaldevi sasa. Sasa alikuwepo kiongozi huyu wa kiroho ambaye anaongoza jamii ya watu wa Virkasti.
ओम इंद्राय नमः, ओम Indra.
Kiongozi huyu wa kiroho pia anazo vision, ana nguvu za ajabu za kuona tukio lijalo na tukio lililokwisha pita. Sasa alikuja katika huu mnara. Mnara huu kule juu na vichwa kama vinne vya simba, yaani masanamu ya vichwa vya simba. Sasa mara nyingi saa 3 saa 4 za usiku wanaamka kufanya ibada zao kwaweza kuangalia hali ya hewa.
ये आचार्य अचानक
Alienda akaingia pale, yule kiongozi wa kiroho anaitwa Acharia. Sasa askari wake wanauliza, huyu Acharia vipi, ametumia nguvu gani kuingia pale? Aliingia katika ule mnara na kutoka. Akiingia katika ule mnara na kutoka, basi kuna mambo anaweza kuyagundua. Tazame.
Baada ya muda kuja mpambe wake akamletea ngao kama hiyo.
ये कैसा चमत्कार है?
Mwambie ni maajabu gani?
स्तूप की शक्ति का चमत्कार है।
Waliambia yeye Shakti ka Chamatkar, yaani hizi ni nguvu za kimaajabu.
के लक्ष्य को प्राप्त कर
Niliingia katika mnara kutaka kujua nini kinachoendelea juu ya maadui zetu wanayotuzunguka.
से द्रव्य
Manake jamii hizi ziko jamii nyingi, na kila jamii ina uongozi wake, wana askari wao wa kujilinda kwa kila kitu, wasiweze kuvamiwa. Sasa huku ni katika jamii ya Virikasti kule alipotokea Jaldevi. Kiongozi wa kiroho anasema nimeingia hapa kuweza kugundua kama kuna adui yetu yeyote anakuja au la.
मैंने ये नया रूप धारण किया है।
Lakini kitu ambacho nimegundua eneo lote ni salama.
जल्द राज्य में वापस आ गया।
Mara anakuja askari mmoja anasema Jaldevi anarudi. Jaldevi anarudi? Akaambia ndio. Umemwona? Anasema sijamuona, lakini ameua askari wetu kadhaa akiwa anashirikiana na wenzake. Askari mwenzetu mmoja nimemkuta pale akanieleza hizi habari kwa yeye ameshambuliwa na Jaldevi.
मैं नहीं जानता, इससे पहले नहीं देखा उसे।
Mimi sijui wala hata sijamuona, lakini nimeambiwa hivyo Jaldevi anakuja pamoja na Dev Sina. Sasa kiongozi wa kiroho alivyosikia hivyo akashtuka mno.
ओम इंद्राय
Ikabidi aombe Mungu wake mizimu yake.
नमः।
Anaiomba mizimu ili imuonyeshe je ni kweli au la. Na kweli cheki aliona kitu fulani pale kama luninga. Kweli anamuona Dev Sina yule pale na Jaldevi wako katika maeneo haya ya Virkasti area.
Praveen राजकुमारी देवसेना ने आर्यवर्त की धरती पर
Alisema yule binti mnayemwona pale ndo Raj Kumar Dev Sina, yeye ndo Princess Dev Sina.
जलदेव
Inaonekana Jaldev kumuua huyu binti ameshindwa, bali ameona amlete huko katika utawala wetu akiwa hai. Na kama itakuwa amemleta huku, hapana,
नहीं, जब तक मैं जीवित हूं, मैं जीवित
ni lazima mimi ndio nitakayemteketeza huyu binti.
पूरा नहीं होने दूंगा।
Lazima tumteketeze kama ameletwa huku kwetu akiwa hai. Huyu binti ni kiongozi wa maadui zetu.
जाओ, सभी सैनिकों को एकत्रित करो।
Nendeni.
राजकुमारी देवसेना और उसके सभी साथियों को ढूंढकर तुरंत पकड़ लो।
Nendeni mkawatafute huyu Dev Sina Raj Kumar na wenzake, kamateni wote mwalete hapa. Kiongozi wa kiroho alitoa amri. Sasa takiwa watafutwe. Baada ya muda mvua zilianza kunyesha. Mvua zinanyesha za kutosha. Sasa binti mvua ilikuwa inanyesha vibaya mno. Binti anajisikia baridi kali. Binti anajisikia baridi kali mno. Bila kujua kule kiongozi wa kiroho ameshatuma askari wake watafute watu hao. Maisha alimsogelea bibie. Kwani Maisha pia akimwangalia binti, si mchumba wake walikwishavalishana pete za uchumba. Kwa hiyo na yeye akawa anatumia advantage kama hiyo kumsogelea bibie. Sasa kule anakuja kidume Mr. Nan, Mr. Shivgam. Kaja na kuni ili wawashe moto wapate joto kidogo. Sasa Shivgam angalia ile jamaa vipi, mbona msogelea binti?
Devsena
Ambaye usijali Dev Sina, mimi nipo karibu yako. Shivgam ashindwa kuelewa mtu vipi. Lakini Shivgam naye sio kwamba haelewi, anaelewa kabisa Maisha na bibie walishavalishanaga pete ya uchumba. Lakini Shivgam naye alikuwa na kawivu fulani.
हम जिस उद्देश्य से आए हैं उसे भूलो मत।
Binti akanambia, Maisha, tumekuja huku ni kama vile tumekuja katika nchi nyingine.
इसीलिए
Huku ni katika jamii ya watu. Inatakiwa tuweze kujilinda.
है
Maanake watu hao ni maadui zetu, na pindi watakapoweza kutuona sisi watakuwa na nafasi ya kuweza kutushambulia hata wakatuua, na kile kilichotuleta tusiweze kufanikiwa.
देना
Maisha kamba usijali mke wangu mtarajiwa, mimi nipo karibu yako. Wanaendelea kubembelezana taratibu. Shivgam sasa kama vile anakawivu kanaanza kumwingia Shivgam. Cheki alivyotoa macho mpaka shtukulu, jamaa vipi ase?
ओहो
Oh jamani, jamani nimechelewa sana kuwaleteni kuni. Akaona ngoja aende akawashe moto pale pale mbele yao ili kumzuia Maisha asimsogelee sogelee bibie.
पहुंच
Yaani Shivgam ana mambo mawili makubwa. Kazi alipewa na yule kiongozi wa kiroho wa jamii ya Virkasti ni kuja kumuua huyu princess ambaye ni Rajkumar. Lakini pia vile vile ndani ya nafsi yake inaonekana kama vile ana kawivu kama penzi. Cheki mambo hayo. Sasa baada ya kumuona Shivgam amewasogelea pale anawasha moto na ile mvua kule baada ya muda ilikatika. Binti akasogea pembeni wakati walikuwa wamesogeleana sana na Mr. Maisha.
Devsena
Maisha ndani ya nafsi yake akawa anasema Dev Sina, laiti ungejua tu mimi nakupenda kiasi gani, japokuwa na mimi Ranisi ala aliniambia nikishamteka babako na wewe nikuue,
मेरा ही होना।
ना कर, फिर मेरे हाथों तुम्हारी मृत्यु निश्चित।
lakini wewe mimi sintokuua. Sasa binti huku naenda ndani ya nafsi yake anasema, kati yenu nyewe wawili mimi naamini kuna mmoja ni adui yangu, lakini nikimkamata nitamuua.
विशेष
वैसे आज रात हम में से किसी एक को जगह
Cheki mambo ya binti naye ana machali mno, na anasema kabisa Huyu Maisha si kana kwamba bibi anampenda.
दुश्मन
Hata siku ile aliposema anataka afunge ndoa na Maisha, yeye alisema tu anataka afunge naye ndoa ili amjue Maisha atakuwa ni adui yake au la. Lakini lazima ujue bibie hana upendo wote kwa Maisha. Hata kama Maisha anajifagilia binti ni mke wake mtarajiwa. Binti ameona awe hivyo ili kumfuatilia Maisha kiundani, je, atakuwa naye ni adui yake au la? Maana bibi aliambiwaga na Ahuman kuna maadui zake watano. Yaani katika maisha yake binti kuna maadui watano. Sasa tutafanyaje? Wapo kundani ya Virkasti. Binti wanakwenda kumtafuta baba yake ambaye ni mfalme Silemba. Sasa huku nyumbani kwa mama huyu ambaye ni Sambatija, mama yake ya Devsina ambaye pia ni adui yake kwa ujumla, ni mama wa binti na pia ni adui yake. Sasa baada ya kuingia hapo chumbani kwake, aliona kuna michirizi ya damu. Akachomoa kisu akauliza, nani ameingia katika chumba changu? Nani aliingia katika hichi chumba? Kuna nyoka huyu amekuja, anajiburuza, anatoka damu. Tazama nyoka, ana damu zinamvuja huko mkiani.
सांप तो नहीं, मेरे लिए कोई संदेश
Shindwa kuelewa nyoka ni nani? Au nyoka akatumwa na Ahuman nini?
महारानी,
Ile anataka kumshika akasema maharani, kumbe ni yule Kalkitu. Huyu hapo ndo alikuja katika umbile la nyoka akijiburuza, akabadilika kwa binadamu. Akaambia nisaidie.
घायल
Nikusaidie kitu gani wewe?
Devsena
Akaambia angalia.
पेड़ पर।
Devsena को तुमने मार दिया?
Vipi umeshamuua Devsina?
बोलो,
Eti niambie umeshamuua?
मेरे बेटे नहीं मर सकती।
Sasa yule wa kwenye kioo akasema binti yangu hamwezi kumuua nyie. Yule pale kwenye kioo, huyu ndo anaitwa Sambatija, yani huyu ndo mke halali sasa wa mfalme.
तांत्रिक
Tofauti na huyu. Huyu ni tapeli aliyomtapeli mfalme kujionyesha yeye ndo mke wa mfalme, wakati mke wa mfalme ni yule kule, kwa sababu wanawake wako wawili mapacha.
हमें
Sasa yule kule kwenye kioo anasema mimi najua hamwezi kumuua Devsina nyie.
सेना
Angalia Kalkitu wako uliomtuma aende akamuue Devsina. Angalia amepigwa yeye amerudi nyumbani anajiburuza. Sambativa alimwambia nyamaza. Sambatija.
बुद्धि वही।
Kwa sasa anatafuta jinsi ya kumtibu huyu mtu wake kimuujiza. Anamtupia kombora fulani za kimatibabu. Mara jamaa akajikuta kile kidonda alichonacho pale kwenye kwapa kimepona ghafla. Cheki mambo haya, na akapata nguvu za kusimama. Alipata nguvu za kusimama bablai. Ye bana ye.
बाद महारानी एक बार फिर से
Nini kinafuata katika episode ya 32? Usikose episode ya 32 bablai. Advertisement ya matukio tunayoona ndivyo atakavyokuwa katika episode ya 32. Ni Abdul DJ au Kidume the Mnyama Mkali. Twende pamoja, tunaunganisha juu kwa juu episode ya 32.
आज हर मर्यादा, हर वार, हर प्रहार से बड़ा आपका लक्ष्य है।